Bana shukrani. Bana, mashabiki wa Yanga lakini pia Simba walikuwepo hii leo.
Msemaji wao niko hapa.
Upo hapa?
Nipo msemaji wa Yanga B, kwa majina naitwa Presda wa Yanga Africans Kikosi B. Pamoja na engineer kwa rais, lakini mimi kama Kevin Masinde Mudi Empire ndo msemaji wa vijana. We mwenyewe umeshuhudia mbungi iliyochezwa hapa. Bro, hawa Yanga B ukiwaweka wakacheza na baadhi ya timu ligi kuu, Yanga B watakuwa nafasi ya pili. Yanga ya machampioni ya Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane Zizou wa Afrika inakuwa namba 1.
Kwamba anaanza wakubwa anakuja under 20.
Yanga under 20. Wewe mwenyewe si umeona yule mtoto Shekani, umemwona hujamuona? Goli alilofunga halijawahi kufungwa na timu yoyote hapa ligi kuu. Ukiacha mabao ya Aziz Ki. Yule dogo atapoingia kwenye kikosi A au Young Africans Sports Club atakuwa star namba 2 baada ya Pacome Zouzoua.
Anakuja yeye.
Anakuja yeye. Kuna mtoto pale anaitwa Mpia Nzengeli. Sijui kama umemfuatilia vizuri kwenye kikosi hiki cha Yanga B.
Nimekuona vinywele hivi kidogo namba 43.
Umemwona? Yule ni Nzengeli upcoming anakuja. Kwa tunapozungumzia Yanga Africans ya miaka 5 baadaye, sisi tutakuwa tunauza wachezaji barani Ulaya, sio kwenye ligi ya Afrika, barani Ulaya.
Miaka 5 umeanzia mbali.
Yule dogo anacheza mido kama Nzengeli, nadhani umemwona vizuri. Shekani umemwona, goalkeeper Djigui Diarra namba 2 umemwona vizuri. Kwa sasa hivi sisi Young Africans hatuwazi chochote. Tuko Tabora. Leo hata tukipigiwa simu Diarra kaumia, yule dogo tunampatisha pipa, anaenda kukamata na atafungwa bao. Na sisi tunatoa taarifa msimu huu. Huu mwaka 2024 unapoenda 2023 unapokwenda kuisha, kazi moja tu, kuwapiga makolo sio chini ya goli 4. Leo tu tumeamua kuwapa heshima kwa sababu kuna vitu baadhi tu hatujavikamilisha. Lakini kama tungevikamilisha leo walikuwa nakula 5. Na tuwape taarifa Simba Queens, tukikutana nao popote, iwe Bunju, iwe Uhuru, iwe Mkapa, iwe Azam, hata tupeleke Sokoine Mbeya, wale tunawakanda 5 blaza. Niamini mimi rais wa Yanga B, niamini msemaji wa Yanga B, nisikilize mimi. Kesho Tabora United kazi watakaokutana nao, maana ni mechi yetu ya mwisho. Na sisi Young Africa MVP wa CAF Champions League na top scorer anatoka Young Africans. Mimi nipo kama msemaji Mudi Empire, nipo hapa. Nakupa taarifa. Kesho wale Tabora United tunajua namna wanavyocheza, tunamjua Goran Kopunovic. Na kitu kitakachowaumiza zaidi, kocha wao aliwahi kuwafundisha Makolo.
Okay.
Yule Goran yule kawahi kuwafundisha Makolo. Kwa kitu ambacho kesho tutaingia nacho, Miguel Gamondi nimewasiliana naye kwa simu wakati niko pale. Akaniambia kesho ataingia na mfumo wa 352. Pale juu atacheza Zambian boy Kennedy Musonda, lakini kwa pembeni yake atakuwepo Pacome Zouzoua. Wewe mwenyewe unajua.
El Professor.
Wewe ukitaka kusikia neno Pacome, neno Pacome tunamkosea. Profesa Pacome Zouzoua. Kitu kinachowaumiza wengi msimu huu. Msimu jana Profesa alikuwa Mohamed Nasri Nabi head coach. Lakini msimu huu Profesa kamia uwanjani. Wewe uogopi? Yaani uwanjani una daktari Dr. Aucho. Una profesa ambaye anafundisha vyuo vyote vya kandanda barani Ulaya na duniani kote. Una waziri wa maji, yani mabomba yanamiminika kweli kweli, yani uhaba wa maji hakuna.
Alafu na jeshi, alafu na jeshi.
Wakati huo una waziri wa ulinzi hao watola kasi.
Alafu jeshi.
Si umenielewa vizuri? Una waziri wa burudani, yani Diamond Platnumz, Eli Bugatti. Burudani zote unazozijua wewe zile, oh yes, Mpenja TV ile ukiona angalia mwishoni pale. Alafu bado una watu wa nidhamu pia Nzengeli.
Lazima uanze. Umesikia huko kilicholia?
Yani Yanga ile imekamilika. Kwa hiyo tuwape tu taarifa. Tuwape taarifa NBC Premier League, tuwape taarifa CAF Champions League na tuwape taarifa World Club Cup msimu ujao. Sisi tunakuwa mabingwa CAF Champions League na msimu ujao tunacheza nao sisi mabingwa wenzetu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Ili dimba la Azam Complex Chamazi unaliona lilivyo zuri. Ili tunaendelea sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili, ununuzi wa uwanja huu wa Azam Complex, tunaubadilisha jina.
Mna utamani.
Huu sio tunautamani, huu tayari ni wa kwetu kwa sababu
Aliyewashinda hapa ni Simba Queens tu.
Simba Queens katufunga kwa penalti, ndio maana nimekwambiaje? Katika watu tunaasiliana nao tuliobaki nao ni Simba Queens. Mimi nakuhakikishia tunazo goli zetu 5 pale. Yaani wametushikia goli 5 Simba Queens. Tukikutana nao uwanja wowote ule watachagua wao. Maana tukisema tuwalete Azam watasema oh, hao wametuamulia kutupeleka machinjoni. Sasa sisi tutatuma barua bodi ya ligi. Simba Queens sisi tucheze Bunju, wakitaka hata kambini kwao pale twende tukacheze.
Kachezee Bunju. Kachezee Bunju.
Sisi uwanja wote watakaoamua. Hata waseme pale Azam Chamazi Center pale uwanja wa shule, popote pale. Sisi tunaenda kuwapiga 5 wao wenyewe.
Hata Chamazi shule na hata uwanja mmoja mgali mchungwa tu.
Kwa hiyo cha msingi, cha muhimu wajiandae.
Tunakiamsha.
Kisaikolojia, kimwili na kiakili, kwa sababu msimu huu unapoiona nembo Yanga, ile jezi iliyotengenezwa ile ya kijani, ya njano na ile nyeusi, kazi yao ni moja tu, kuhakikisha alama tatu na magoli yasiyopungua matatu. Wewe mwenyewe umewaona wale Medeama kule kwao walipumulia mashine, lakini kwa Mkapa si umeona balaa lile? Pacome Zouzoua amewatoa Kisemvule mpaka Kigamboni. Bado wanamkimbia yeye anawafuata tu, jamani mnaenda wapi? Njooni mnifuate. Lakini kaambia kwa sababu mimi ni profesa naogopa kudondosha miwani. Kapiga bao kaenda kushangilia karudi uwanjani. Kwa hiyo taarifa iwafikie Simba Sports Club, kuanzia Simba Queens, kikosi B mpaka Simba kubwa. Na hao Simba kubwa naona sasa hivi wanajikuta kama wamejipata kwa sababu ya zile goli mbili za babu za Onana. Sasa wape taarifa, tukikutana nao we baada ya siku 7 njoo kunioji, nitakwambia nani tumemsajili. Sasa hivi wana mgogoro na chama chao tawala, lakini msimu huu 23 24 kazi wanayo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Wape salamu pale Tabora.
I love you Yanga.
Sisi mwe.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 5282 7. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 8618565297 12. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu. Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo. Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 5282 7. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 8618565297 12. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu. Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo. Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 5282 7. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 8618565297 12. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu. Mapembelo Cargo. Mapembelo Cargo.